Chifu wa kabila la Wanyakyusa nchini, Chief Edwin Mwakatumbula, amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kuwaunganisha Watanzania na kuwaletea maendeleo bila ubaguzi. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika tukio la kihistoria la kuingizwa katika himaya ya kichifu iliyokarabatiwa hivi karibuni, Chief Edwin amesema Rais Samia Suluhu Hassan ni fahari kubwa kwa machifu nchini, hasa ikizingatiwa yeye ni kiongozi wa machifu wote nchini. Hivyo kazi anayoifanya inawapa faraja na uhakika wa kulindwa kwa mila na tamaduni za hapa nchini.
Sana kwa kweli, huyu mama, ingawa mimi ni mtoto, lakini namuita mama kwa heshima ya madaraka yake ya urais. Amefanya kazi kubwa sana, namshukuru sana. Mpaka ameenda kule Uingereza kwenye mazishi ya Queen Elizabeth, ambaye alimtunuku baba yangu cheti cha kufanya kazi nzuri sana. Namshukuru kwa kututambua sisi machifu. Namshukuru sana.
Aidha, Chief Mwakatumbula amesema kuna umuhimu wa kuwepo mkutano maalum kwa machifu wote nchini ili kujadiliana na kuangalia namna bora ya kuweza kukiokoa kizazi cha sasa ambacho kimekuwa kikipotea kutokana na mmomonyoko wa maadili kwa kutofuata mila na tamaduni zilizokuwapo tangu enzi na enzi.
Mimi kama chifu nakemea sana maadili imepotea. Wengine hata ile utii wa kusalimiana, utakuta mzee umekaa chini anakusalimia yuko juu, alafu hawana utaratibu wowote kwamba sasa hivi yupo kazi gani anafanya. Wao kushinda vijiweni tu. Mimi napiga vita sana vijana warudishe maadili ambayo tulikuwa nayo sisi wakati tunakuwa.
Kikubwa zaidi ni kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kurejesha mfumo wa uchifu na kuwekea mkazo kwamba ni lazima pawepo viongozi wa kimila kwa ajili ya kulinda hata maadili ya wananchi na nchi kwa ujumla.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, kwa taarifa ya Hamisi Suleiman natukamilishia upande wa habari za kitaifa, na sasa tuende kwenye anga la kimataifa.